Na tulikukumbusha wewe, ukiendelea hivyo utarudi ICC mahali ulipokuwa wewe. Huwezi kuanza vita kwa wananchi wa Kenya. Kiti umechukua kimabavu, sasa umeanza utawala wa kimabavu na kuua watu ovyo. Alafu munaenda kwa mkutano kueleza watu ya kwamba ni maandamano imeua watu na ni polisi, askari polisi wamepiga watu risasi. Mungetakiwa mtubu na sio kuendelea kujipiga kifua. Kama uko na uwezo wa kuua Wakenya milioni 50, endelea utuue zote, lakini hatutakupigia magoti na hatutakosa kuitisha haki yetu. Maandamano ni haki. Mumeona kwa runinga Ufaransa maandamano ikiendelea kila siku, hamjasikia polisi wa huko wakipiga watu risasi. Wewe polisi, nataka kukuambia kiufupi, wewe ni Mkenya kama mimi, wewe ni Mkenya kama huyo mtu unapiga risasi. Wewe unaumia kwa mfuko, hata pengine umelala njaa, pengine hujalipa fees ya mtoto wako, na unaenda kupiga Mkenya risasi wakati anakusaidia kuuliza haki yako. Mimi nasema tuheshimiane. Ukijulikana, sio Ruto ataenda kotini peke yake, wewe utaenda kwa jina lako, na ukipelekwa Hague pamoja na yeye, wewe hutaenda na pesa ya serikali.